Habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Hassan Wina, ni mkurugenzi wa Winners Media Production, lakini pia ni mwenyekiti wa Golden Voice Event. Tunakaribisha hapa leo baada ya kufanya event mwaka jana Quality Center na kuwatambulisha rasmi event yetu ya Golden Voice ambayo tutaifanya tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 2024 pale Ubungo Plaza. Kwa maana hiyo event yetu msimu huu tumekuja na utaratibu tofauti kidogo, maana tuna option ya charity na pia tuna utaratibu wa kutembelea wagonjwa, na tutaenda katika kituo cha watoto yatima pale, na tuna utaratibu wa kupanda miti. Kwa hiyo kwa umoja wetu na thamani yote kutoka kwenu, tulikuwa tunaomba ushirikiano wenu kwa upendo wenu ambao mnaendelea kutuonyesha kwa pamoja kabisa, tunaendelea kushirikiana kwa kila hatua ambayo tunakuwa tunaenda nayo katika tamasha letu ambalo tuko nalo.
Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehema kipenzi chake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu wanahabari, kipekee kabisa nitumie nafasi hii kwanza kabisa kuwashukuru ujio wenu na mwitiko wenu, hakika mnatuheshimisha, na itoshe kusema tunaamini kwamba haya yote ni jumla ya mapenzi na namna gani tunalipeleka lile ambalo tunalikusudia katika engo tofauti tofauti za kimaisha. Lakini kubwa kabisa lilotukusanya hapa leo hii, kama alivyotangulia ndugu makamu mwenyekiti wa Golden Voice Event ndugu Hassan Wina, kubwa hapa ni kutoa utambulisho rasmi au kutoa mchanganuo rasmi juu ya event yetu ya Golden Voice msimu wa pili. Tangu kuanzishwa kwake hivi sasa tunaenda kuifanya kwa mara ya pili. Hivyo basi pamekuwa na kiu kikubwa kwa baadhi ya wadau wa kaswida, wa anashidi, wapenzi, hivyo wakawa wanatamani kujua hili jambo litajirudia lini lini lini. Maswali yamekuwa mengi kwenye kurasa zetu na kwa baadhi ya wasanii wetu na platform zetu zote kwa ujumla. Kwa hiyo ikatutia chachu basi kulifanya hili jambo katika hali ya utofauti. Kwa hiyo kipekee ni thubutu kusema kwamba Golden Voice Event Season 2, ndugu waandishi, iende ikawe kama tulivyoikusudia sisi. Litakuwa ni jambo la kipekee na jambo lenye sura ya tofauti tofauti na watu vile ambavyo walikuwa wakitegemea. Labda tumejipanga, walillahi alhamdu, hatua ambazo zimeanza hapo awali mpaka hapa tulipofikia, tunamshukuru Mungu, ni hatua ambazo tunasema zitaenda kuweka alama katika jamii kwa watu wa marika yote na watu wa jinsia zote na vizazi na vizazi biidhnillahi taala. Hivyo basi jambo letu biidhnillahi taala tunakusudia litakuwa mwezi wa 11 tarehe 29 mwezi wa 11, kwa maana mwezi ujao. Jambo hili mwaka huu litafanyika katika ukumbi wa Ubungo Plaza. Ubungo Plaza ambao unapatikana Morogoro Road, karibu na ilipokuwa stendi ya zamani ya mabasi ya Ubungo. Tumejipanga katika level tofauti tofauti, kwa maana tunakuwa tuna list ya wasanii ambao tunaamini ni wasanii wenye kufanya vizuri nchini na hata nje ya nchi. Ni watu ambao wamefanya kazi ambao zimegusa watu, zimeacha kumbukumbu kwenye maisha ya watu, zinaendelea kukonga nyoyo za watu kila itwayo leo. Kwa hivyo tumejipanga kitofauti kabisa, kama kana kwamba labda watu walikuwa wakiwazoea katika muktadha huu, basi safari hii tumekuja katika muktadha wa tofauti.
Wasanii watakuja katika hali ya kishindo, hali yenye kupendeza itakayoweka alama kubwa kabisa kwenye maisha yetu. Lakini nitumie pia nafasi hii katika kuelezana kwamba tumejipanga kuliendea jambo letu la Golden Voice Event. Tumejipanga namna gani tunarudisha kitu kwa jamii, kwa sababu lengo la haya mambo, target yetu kubwa hasa ni jamii na taifa kwa ujumla. Sasa tunarudisha kitu gani kwa jamii? Tukakaa chini tukaona kuna kila sababu ya kuja na mifumo maalum ambayo itagusa nyanja tofauti tofauti katika lengo la kuwafikia kila watu katika jamii. Mathalan, this time maudhui yetu tutakwenda katika maudhui mazima yanayohusiana na maadili. Kwa hiyo kama patakuwa pana utumbuizaji, basi utajikita katika perspective ya maadili. Lakini pia tutakuwa kuna perspective ya uzalendo, namna gani watu wanatakikana wahamasishwe katika swala zima la uzalendo, wajue wao ni kina nani, wanatakikana majukumu yao wao kama Waislamu, wao kama Watanzania, wao kama majirani, wao kama kina mama, wao kama watoto, kila mtu kwa nafasi yake. Sawa? Lakini aidha baada ya hapo pia tumejipanga katika engo ya burudani kwa ujumla, kwa maana watu wataenda kuburudika kweli kweli, burudani ambayo itagusa kabisa kiini cha roho. Kwa hiyo nadhani hakuna sababu ya kukosa kuwepo katika event hii. Kwa yoyote ambaye itamfikia taarifa hii, basi afanye hima katika kuhakikisha na kuwepo sehemu ya event hii. Sasa basi, katika kuliendea hilo jambo tukapanga patakuwa pana wiki ya Golden Voice Week biidhnillahi taala, Allah akitujalia uhai na uzima. Ndani ya wiki hii patakuwa pana mambo kadhaa kadhaa ambayo ni katika jumla ya kurudisha kitu kwa jamii. Ndani ya wiki hii patakuwa pana utaratibu wa kufanya usafi katika maeneo yenye uhitaji wa usafi, mathalan mahospitalini, masokoni, kwenye kando kando mwa fukwe zile, katika jumla ya kusapoti sera ya utunzaji mazingira ambayo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikijikita sana katika kuhakikisha tunaifanya dunia inakuwa ni sehemu salama. Lakini aidha kipekee kabisa tutaambatana na zoezi la kwenda kuwatembelea wagonjwa mahospitalini, wale ambao tunadhani wanahitaji hali ya kuhamasishwa, hali ya kufarijiwa, basi tumeona hakuna sababu ya kuwaacha. Sio tu wengine tutakuwa tunaburudika siku hiyo Ubungo Plaza pale na familia zetu, kuna wenzetu wako Ocean Road, kuna wenzetu wako Muhimbili, tukaona hakuna sababu ya kuwaacha. Kwa hiyo tutakwenda kurudisha kitu japo kwa wao, lakini itakuwa ni alama ambayo imeachwa na Golden Voice Event na management yake kwa ujumla. Lakini aidha tutakuwa tuna zoezi la kwenda kutembelea vituo vya watoto yatima. Huko nadhani tunafahamu kabisa ni katika mambo ya kheri ambayo yanafundishwa katika dini yetu ya Kiislamu, kutembelea watoto yatima au kuwa sehemu ya msaada katika watoto wao waliopoteza wazazi wao, manake pana fadhila na pana ujira. Sasa tukaona hakuna sababu ya kuuacha ujira huu. Kipekee kabisa tukaandaa utaratibu, pana vituo kadhaa ambavyo kikubwa hasa ni kituo cha Amani Foundation, Hichi kinapatikana Kigamboni. Falillahi alhamdu, mwakilishi wake yupo hapo Ukhti Zubaida, na yeye atapata muda biidhnillahi taala atajieleza vizuri. Lakini pia pana utaratibu wa kwenda kupanda miti. Tutakuwa tuna utaratibu wa kwenda kupanda miti. Jumla ya haya yote ni kurudisha kitu kwa jamii. Kwa hiyo yawezekana Mungu akitujalia, panapo hai na majaliwa, msimu wa tatu utakapofika, tunaweza tukawa tuna reference kwamba bwana, msimu ule tuliacha mark hii, tuliacha mti wetu, labda tutauname, labda mtu unaweza ukawa labda tutauname Hassan, tutaenda tutaangalia mti wenye jina la bwana Hassan umefikia katika level gani. Yawezekana siku za usoni ukaleta kivuli kwa watu ama ukaleta matunda fabiha wa neema, tukapata fadhila na ujira mkubwa kwa watu waliobaki hapa na hata baada ya kuondoka kwetu. Kwa hivyo kipekee kabisa nipende kusema kwamba natoa wito kwa wadau na wapenzi wa kaswaida na anashidi kwa ujumla na hizi burudani ambazo zimekaa katika perspective ya misingi ya kidini, Golden Voice Event Season 2 sio ya kukosa. Yaani usifanye kosa la kutokuja kwenye Golden Voice Event Season 2 kwa sababu itakuia vibaya ukiona zile ladha ambazo zilikuwa zikiendelea live afu ukaziona labda kwenye TV au kwa kusimuliwa na mtu, wakati nafasi ndiyo hii. Kipekee kabisa sio ya kukosa.
Jambo zuri sana. Kwa hiyo kuendelea nalo kama mmeanza mwaka jana na mwaka huu tunaendelea nalo, ni kwamba tunaweza kufanya.
Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hili na niwatie moyo na nguvu, tuendelee nalo kwa kila mwaka inshallah. Niendelee kuwatangazia Watanzania wote, watu wote, tufike kwa wingi katika jambo letu hili. Tarehe 29 mwezi wa 11 2024 pale ukumbi wa Ubungo Plaza. Tufike kwa wingi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ndugu wapenzi wanahabari, jambo la kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia ni kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa majina mimi ni Ahmed Kandauma, ni mwenyekiti wa Irshad Foundation, lakini pia ni mdau wa Golden Voice. Ama jukumu langu la leo katika wakati huu ni kumwambia kila yule ambaye mwenye kushiriki katika mambo ambayo kimsingi yanaweza yakawa hayana faida na yeye, lakini kuna mambo ukishiriki yanakuwa yanatija na faida kubwa sana, hususan katika Uislamu wetu. Leo hii ukitazama hichi ambacho kinakuja kufanywa na Golden Voice ni moja ya jambo kubwa sana na ni jambo la msingi sana ambalo vile vijisegment vyake, yani ule utaratibu wake ni utaratibu ambao umepangilika kwa namna kubwa sana. Kwani leo hii kwenda kuwatazama wagonjwa, lakini pia leo hii kwenda kufanya usafi, lakini leo hii kwenda kuwatembelea watoto yatima, lakini pia kupanda miti, yote ni katika mambo mazuri ambayo kimsingi yanaleta faida kubwa sana katika jamii. Na mimi niseme kuna wakati tunakuwa tumejisahau sana sisi Waislamu katika hususan katika mambo ya kijamii, katika kushiriki katika namna moja au namna nyingine. Nitoe wito kwa kila ule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekubarikia, Mwenyezi Mungu amekupa uwezo, una haki ya kuweza kuyasponsor mambo kama haya. Haya ndio mambo ambayo yanahitajika watu wayatilie nguvu, hususan wanaofanya ni vijana. Na kama ilivyoada, kijana akikubali kulipambania jambo zuri, jambo la kheri, maanake ni jambo kubwa sana. Wako vijana leo wanafanya majambo haya haya, lakini wanafanya katika mfumo ambao wa kumpendeza sheitani. Wako vijana leo wanafanya mambo ya ajabu sana huko, wanawapoteza watu kwa namna kubwa sana, wanawaharibu watu kwa kiasi kikubwa sana. Huko kwenye maTikTok, huko kwenye nini, utakuta kuna kijana tu anasikiliza music ya mwimbaji fulani, lakini kile ambacho kinachosemwa katika ile music maana yake ni matusi. Yani watu wanatukanana, watu hawaelezani yale yaliyokuwa ya msingi. Lakini leo ukija katika ulimwengu huu ambao ni ulimwengu wa nashidi, ulimwengu wa kasida, ni watu hufikia wakati watu wakaelezana kuhusiana nani Muhammad, watu wakaelezana kuhusiana Allah anataka nini, lakini mtu akaelezwa kuhusiana na kuwa na subira. Yote maana yake yanampasa kila mwanadamu ambaye mwenye akili nzuri kuchukua mawaidha. Ndugu zangu, niwaambie, ulimwengu tuliokuwa nao hivi sasa ni ulimwengu ambao umefunguka. Tupo katika zama za digitali, tupo katika wakati ambao dunia ipo katika engo hiyo. Ukijisema umechelewa, utakuwa umechelewa wewe. Inatakiwa utafute mbinu za kufikisha ujumbe. Na ujumbe namna gani unafikishwa? Niwaambie ndugu zangu, yuko mmoja miongoni katika watu, huyu bwana amesilimu, na kama mtamfuatilia kwenye hiyo nyimbo yake, kwanza anaanza kusoma Suratul Fatiha. Amesilimu huyu bwana, ameanza kusoma Suratul Fatiha na anaueleza Uislamu wake kwa jamii. Lakini namna gani anaueleza? Anaueleza katika falsafa ambayo yeye anapitia katika mziki. Kwa hiyo namna gani leo hii watu wanatumia mbinu nzuri za kufikisha ujumbe. Wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, walikuwepo watu miongoni katika watu ambao wao kazi yao ilikuwa ni mashairi tu. Miongoni mwao alikuwa mtu mmoja akiitwa Hassan ibn Thabit, kazi yake ilikuwa ni mashairi tu. Lakini kuna mtu akiitwa Kaabi. Huyu Kaabi ametunga shairi nyingi sana na ni mtu ambaye alikuwa akimpinga Mtume, lakini siku aliyokwenda kusilimu mbele ya Mtume alitoa mashairi mengi sana na mashairi yake ni maarufu sana. Nini alifikisha ujumbe? Tunahitaji ujumbe ufike kwa jamii. Ujumbe sio mwingine isipokuwa ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kila mtu apite katika njia, lakini lengo na makusudio tufike kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niwaite wadau kokote mlipo, tusidhamini mipira tu, tusidhamini Wasafi Festival, tusidhamini Clouds Media na nini kwingine.
Tuje tudhamini na huku kwenye masala ya kasida, tuje tudhamini kwenye Golden Voice ili tuone namna gani vijana wanaweza kuonyesha msingi mkubwa sana katika kuweka mambo yaliyokuwa mazuri. Lakini pia vijana hawa hawa ndio nguvu kazi ya taifa. Vijana leo hii ni wazalendo kwanza, ni vijana wa Kitanzania, lakini pia ni vijana ambao wanatengeneza maadili, na hili ndio lengo kubwa la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Maana yake yuko pamoja na vijana katika mlengo mkubwa wa vijana kutengeneza maadili, lakini pia vijana kutengeneza msingi mzuri ambao uliokuwa mzuri katika kuelimishana katika mambo yaliyokuwa mazuri. Mimi niwashukuru sana na niwakaribishe wadhamini mje kushiriki katika mambo ya kheri. Allah atawalipa na Allah atuongoze katika njia iliyokuwa nzuri sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.